Mizigo. Mizigo.
Yes, ma'am.
Ah, uko?
Niko.
Eh. Unafanya nini huko ndani?
Mama, wanasongesha kuni hapa.
Oh, naona hata boma imeng'ara, umefagia fagia. Umepea ng'ombe nyasi? Na vyombo umeosha?
Yote nimeshamaliza.
Na nini unafanya huko ndani? Na kuna nini ya kula kwa hii nyumba?
Kwa hii nyumba.
Mm.
Yote iko sawa, labda wewe useme.
Sawa sawa. Wacha nifike niangalie ni nini tutatengeneza tukule.
Kila kitu yote mama nishamaliza.
Ah, naona uko sawa kabisa.
Eh.
Ah.
Eh. Hii yote ile hata ukiangalia hata nilikuwa na malizia kufagia fagia.
Mm.
Alafu mambo yote iko sawa mama.
Ah, boma imeng'ara.
Si unaona vile iko sawa?
Mm.
Eh.
Sawa sawa.
Eh. Sasa nini ingine tena nilikuwa nataka nikusaidie? Ama yote ni sasa nikupika.
Nini ingine tupike tu sasa tukule. Mm. Pike tu tukule.
Sawa, sasa si wacha tuingie uangalie ndani. Sasa alafu sasa uone mambo iko namna gani.
Odi odi odi. Mama Misiko.
Karibu karibu.
Ulio?
Eh, mbeo.
Mi nimekuya kuya huko nimefyeka fyeka.
Mm.
Acha tena kusalimia hata kama nimetoka huko kwa mtoni huko.
Mm. Wow.
Habari ya huko?
Nzuri sana.
Mnaendelea namna gani?
Ah, tuko wazima.
Ehe.
Hata ndio nimeingia pia mimi.
Oh, umetoka kwa ile chama.
Mm.
Oh, kijana ako wapi?
Ah, kijana ameenda huko jikoni.
Oh.
Mm.
Ai, mimi nimekuwa huko chini ya mtoni huko nimefyeka fyeka. He, nimechoka. Sasa iko kitu ya kukula kidogo.
Mm.
Tangu utoke kwa hii nyumba mimi sija kulako kitu yote.
Lakini kuna kitu nimewekelea maharagwe kwa moto.
Eh, eh,
But karibu tu itakuwa sawa. Hata ndio Mizigo ameenda kusongesha songesha moto.
kijana anaye. Oh.
Mm.
Oh, sasa kuna mambo nilikuwa nataka tu discuss kidogo.
Mm.
Sijui uko tayari?
Mm.
Kuna mambo imenisumbua sana kwa hii boma na imeniletea aibu, hata mandugu zangu huko wamekuwa wakizungumza.
Tatu ongelee. Nini hiyo? Eh.
Huyu kijana yetu anasengenywa sana.
Eh.
Kijana yetu anajua amefika miaka mingapi?
Sasa hii anaelekea 41.
41. Unaona, hata wewe unaona kuna shida. Shida ni nini? Indakana akuwa amekuletea mtu kwa nyumba. Sisi unajua tulipata tu kijana mmoja peke yake, na lazima alete mtu mwingine ili tuongezeke, kizazi kiongezeke.
Haraka ya nini? Mtoto angali mdogo. Mbona unataka kuharakishia mtoto maisha?
Rika ya Yesu wa Tongareni. Unajua Yesu wa Tongareni ako na miaka mingapi?
Sijui.
40, anaenda 41. Sasa ni rika yake na Yesu wa Tongareni ako na watoto ngapi?
Mm.
Nane. Sasa wewe unasema mtu wa miaka 41 hati bado. Hapana, unaharibu huyu mtoto.
Ai, na wasichana saa hizi ni ya kuamini kweli.
Mama Misiko.
Wacha kwanza mtoto asonge songe mpaka.
Sasa tutakufa hivyo, tutaisha hivyo. Unajua huyu ni kijana mbele na nyuma, hatuna mtoto mwingine, na sisi unaona umri yetu imeenda. Sasa huyu kijana mpaka tuangalie mambo yake. Mimi nauliza wewe, kwa hii singira yake, amai wakati unapea chakula, amai beba chakula akaenda nayo kukulia huko?
Mm. Mizigo si tunakula tu pamoja hapa. Yeye anaenda tu kulala.
Ai, unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Sisi tukiwa vijana tulikuwa tunaletanga mtu kwa singira huko.
Eh. Eh. Mhm.
Alafu unamchukua kaugali ama chakula yenye mama amekupea unaenda huko mnakula naye. Sasa huyu kijana yako ni kuneno.
Ah.
Eh.
Mizigo angali mdogo. Acha kusumbua mtoto.
41. Hapana, fanya hivi, niitie.
Ah, acha nimuite basi.
Niitie.
Haya.
Hii ni aibu. Mtu miaka miaka 41 mpaka na saizi
Mizigo. Mizigo. Mizigo.
Ndio mama.
Oh.
41 hadi hajaoa, hadi ni mdogo.
Kuja kuja kuja, babaka anakuita hapa.
Ah, huyu mama anaharibu.
Baba amefika.
Eh, baba amefika.
Ushevi yono nyalibo.
Eh.
Anataka kuongea na wewe.
Misiko huko.
Naam baba. Mimi ndio huyu.
Namna gani kijana? Sasa unafanya nini huko?
Eh. Eh?
Unafanya nini huko?
Wapi?
Huko naona unatembea tembea huko unafanya nini?
Nilikuwa nasongesha kuni kidogo kidogo hapa jikoni.
Oh, wewe ndio unaunda ile maharagwe yenye mama amezungumza. Amesema imewekelewa kwa moto kidogo.
Nilikuwa na sini kwani si hata mimi na sasa pia vile nafanya hivyo.
Sasa Misiko, ndugu zangu huko chini nimekuwa nikifika huko, nimeona watu wanakusengenya.
Eh.
Nimeona nikuite kwa hii nyumba tuzungumuze. Unajua umekuwa mtu mkubwa. Mimi sasa nimeelekea miaka 70 na wewe uko na miaka 41. Sasa mimi nauliza Misiko hivi. Wakuwa nili kuneno ama nini mbaya?
Eh?
Wakuwa nili kunia mbumu?
Sasa baba, nikuulize hivi sasa.
Eh. Yes.
Unajua hata si ati ni kwa ubaya lakini
Mhm.
wacha nisongee hapa karibu ndio niongee kama unaniona.
Moloma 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 mwikhola moloma moloma mbule khumakhuwa kenako. Unyala khuba wakwa nili kuneno.
Ndio, ndio. Ndio baba.
Eh.
Ndakamuloma.
Eh.
Ele kamulome.
Eh.
Sasa
Eh.
maneno yako si mbaya baba.
Eh.
Unasema mzuri.
Eh.
Na mimi sijakataa kufanya vile unataka kufanya, hivyo venye unataka nifanye.
Eh. Eh.
Nitaoa. Lakini kwa saa hizi baba, Hata kama nguo peke yake unaona nguo kununua tu peke yake baba imekuwa shida.
Mm.
Sasa mtoto ya wenyewe ndio alafu atakula aje ama ataishi namna gani?
Umesikia kwa TV kuna Yesu wa Tongareni? Ako na miaka ngapi? 41. Na wewe na yeye mko same. Sasa ukisema nitaoa, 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 nitaoa. Nani huyu tena ananitafuta kwa simu?
Eh?
Huyu naongea na kijana mambo ya maana hapa. Sasa mimi hiyo mambo ya kusema nitaoa, nitaoa, mimi inaleta aibu.
Eh.
Unajua wewe ni kijana peke yake hapa kwa hii nyumba, mbele na nyuma, na hatuna mwingine. Saa hizi ungekuwa umeleta msichana kwa hii boma, anasaidia mama yako kazi. Sasa angalia kazi yenye huyo msichana angefanya ndio yenye unafanya. Auone unaleta aibu kwa hii boma.
Sija
Mimi nauliza wakati unatembea huko, auoniko msichana huko, ulete msichana kwa hii boma, hata mimi nikufe kama nimeona mchukuu. Utaki nione mchukuu kijana yangu? Kazi yako tu ni mpira na wewe umekuwa mtu mkubwa. Mara sijui Man U, mara sijui nini ile ingine. Mpaka mimi nimeshindwa. Lini mpaka mama yule unaona maneno ni mazuri?
Yenyewe hata mimi nimeona mizigo. Yana wenze henze kumundu mna. Wasichana wako huku nje. Jaribu jaribu.
hapo na wazazi yangu sijakataa. Enye mnasema mzuri. Lakini pia hata ukirudi kwa Biblia, Biblia pia inasema mambo mazuri hayataki haraka. Mambo mazuri lazima uende taratibu.
Mambo mazuri ni gani? Mambo mazuri ni gani? Unaona Misiko?
Eh? Eh?
Mimi niliona jua mbele yako na mimi ni baba yako. Ukiona nimekuambia maneno ninajua mambo ya kusema Biblia weka kando. Mambo mazuri inatakana saa hizi mimi niko na mjukuu. Huyu mama yako inatakana aleko mjukuu yake. Kwa hii boma yote unaona ile shamba na hii boma nitawachia nani? Sasa mimi nataka uniambie kuna kamsichana huko nako mnapanga. Ni ile ng'ombe niko hapa nipeleke huko? Ama huko tu unaniambia utafanya utafanya. Mambo ya kufanya fanya, kuka yangu baba yangu alinikataa ambaye ni kuka yenu. Alisema mtu ya kusema nitafanya si mtu mzuri. Unanisikia?
Ndio baba nasikia. Eh. Lakini nitafanya lakini sio saizi baba.
Mambo ya kufanya nauliza kuna mtoto umeona huko? Tuende hata kesho na huyu mama yako na niita dada yake, naita huyo ndugu yangu mkubwa, yule baba yako yuko chini.
Mambo mazuri baba yanakuja polepole.
Muende baba Motole yako huko. Muende na yeye, tuende na yeye tuangalie huyo msichana. Utuambie utatuletea lini, si ati nitafanya. Tuambie utatuletea nini msichana ya mtu kwa hii boma. Sijai sikia ati umeenda na chakula huko kwa nyumba huko. Sijai sikia kuna mtu anaongelea hapa hata mtu ya skati hapa. Nikiingia kwa hii boma nasikia tu Misiko ameenda anatenya kuni. Oh, Misiko ndio ameenda mtoni. Oh, Misiko ndio anasongesha moto. Hii ni ungwana kweli?
Kwani baba niulize, kwani mmechoka na mimi?
Si kuchoka. Si kuchoka mama, muelezee. Unajua mimi nitakasirika.
Tunajaribu kukusaidia.
Na nikikasirika sukari itapanda kwa hii nyumba.
Baba Mizigo, usimpeleke mbio tena sana.
Nitafunga hii mlango na sio mzuri.
Kozi hakuna mahali penye ataenda kuokota msichana watu na analeta. Sasa unajua alikuwa bado hajajua hii maneno. Sasa Mizigo, kutana na kamsichana kamutu huku nje, jaribu kuongelesha vizuri.
Yes. Kabisa. Eh.
Unataka uletewe?
Sasa
Unataka uletewe lini? Unajua mama Misiko, sitaki hii mambo ya baadaye. Sasa ni miaka 41. Unataka miaka mingapi?
baba miaka 41 sio mingi. Miaka
Nisiongee. Na wewe unaongea.
sawa.
Fanya hivi, pita hivi.
Sawa baba. Eh?
Pita hapa.
Sasa baba umechoka na mimi?
Mimi siwezi kaa kwa hii boma wanaume wawili na mama mmoja. Unasikia? Nataka ulete wenzako. Hii mambo ya kurefuka tu hapa urambiana hata miluku turambiana miluku na umanye shida.
Mizigo itabidi umesikia baba yako.
Pita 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 pita
Sasa baba kwani
Toka tu hasira ipunguke.
nikifunga. Ukuja hapa na mtoto, uniletee mtoto kwa hii boma.
Sasa baba kwani mimi nimekosea nini baba?
Yani we ni moloma nola moloma. Nikisema unasema. Umesikia hiyo maneno? Sasa mama Misiko, huyu mtoto anatuaibisha. Tusipokuwa wakali atatuletea aibu. Hii rika hii wenzake waliotahiriwa na yeye walisoma na yeye wako na watoto. Wazazi wao wanalea wajukuu. Na sisi mpaka lini? Tutakaa tu kwa nyumba wawili watatu mpaka lini?
Lakini sasa amesikia.
Amesikia?
Amesikia.
Sasa ufuatilia kabla nimuone hapa. Tafuta hata kama nikutafutia, lakini tutaki mtu wa kutafutiwa. Tunataka mtu mwenyewe ajitafutie mtu alete hapa.
Jitafutie.
Sawa sawa? Tumeelewana? Haya, leta nini? Kidhei, umesema maharagwe?
Maragwe.
Angalia angalia.
Sawa sawa.
Asante.